Tasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
akaniweka chini katikati ya bonde,
akaniweka chini katikati ya bonde,
nalo limejaa mifupa.
nalo lilikuwa limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
Akanipitisha karibu pande zote, na tazama,
na tazama, palikuwa na mifupa mingi
tazama, palikuwa na mifupa mingi
katika ule uwanda,
katika ule uwanda.
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Tazama, ilikuwa ni mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, mwanadamu,
je, mifupa hii yaweza kuishi?
je, mifupa hii inaweza kuishi?
Nami nikajibu, e Bwana,
Nami nikajibu, ya Bwana, unajua wewe.
wajua wewe. Akaniambia tena,
Akaniambia tena,
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii juu ya mifupa hii,
uiambie, enyi mifupa mikavu,
uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii
Bwana aiambia mifupa hii maneno haya,
maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
tazama, nitatia pumzi ndani, nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu,
nami nitatia mishipa ndani yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu.
nami nitaleta nyama juu ya miili yenu. Luka soma 11 umalize hapo.
11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ndiyo. Mifupa hii ni nyumba yote ya viwengi.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
Tazama, wao wanasema mifupa yetu imekauka,
matumaini yetu yamepotea,
matumaini yetu yamepotea,
tumekatiliwa mbali kabisa.
tumekatiliwa mbali kabisa.
Basi tabiri uambie, Bwana
Tabiri uambie Bwana asema hivi,
asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka kwenye makaburi yenu, enyi watu wangu,
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli,
nanyi nitawaingizeni katika nchi ya Israeli,
nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nami mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapofunua hayo makaburi.
nitakapoyafunua makaburi yenu
Weka koma, mtu wa Mungu,
na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu.
weka koma hapo, mtu wa Mungu.
Amen. Barikiwe.
Haleluya makutano, haleluya makutano. Bwana amenituma kwenye mji wa Viwengi. Wakati ananituma kwenye mji wa Viwengi, ni kweli wapo watu wanaishi kwenye mji huu. Ni kweli kuna watu wenye kila lika, wapo watoto, wapo vijana, wapo wazee kwenye mji huu wa Viwengi, lakini walio wengi wao wamepoteza matumaini ya kuendelea kuishi. Lakini jioni ya leo Bwana anaponipa hizi habari ni kwamba kuna majira yanakuja mbele yako, mtu wa Mungu. Haitajalisha umepoteza matumaini kwa namna gani, umeonekana ni mifupa mikavu ile iliyokauka, lakini pamoja na kwamba mifupa imekauka, jioni ya leo nimekuja nabii kutabiri juu ya maisha yako. Hata kama maisha yako yalikuwa yamezikwa, hata kama maisha yako yalikuwa yameliwa na wachawi, hata kama maisha yako yalizikwa kwenye miti mikubwa, amini jioni ya leo kuna maisha mengine yanaenda kurejea. Amini jioni ya leo kuna matumaini mengine yanakuja, kwa sababu Bwana amenituma nije nikutabirie kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamepoteza matumaini ya kuishi. Walipoambiwa na ugonjwa wa ukimwi, matumaini yao ya kuishi yakatoweka. Kuna wengine wamepoteza matumaini kwa ajili ya biashara wanazozifanya.
Kila anapofanya biashara, biashara zimeshindwa kustawi. Na mwingine amekata tamaa kwa habari ya elimu, maana kila anapojaribu kupambana juu ya elimu ameshindwa kuendelea. Amekuwa ni mtu wa kushindwa, amekuwa ni mtu wa kufeli. Lakini jioni ya leo yako majibu yako kupitia hii madhabahu. Haujaja kwenye madhabahu bure. Ninajua wapo maadui zako, ninajua ziko roho za giza kwenye mji wa Viwengi ambazo ziliharibu maisha yako, ambazo zilikandamiza maisha yako. Jioni ya leo Biblia yangu inaniambia ni kweli huko mtu wa Mungu ambaye umepoteza matumaini kwa ajili ya huo ugonjwa wa ukimwi, lakini leo jioni ya leo yako majibu kwa ajili ya maisha yako. Umeambiwa una kansa ya kizazi, mwana wa Mungu usizimie moyo. Umeambiwa ya kwamba una presha, hiyo presha ya kupanda na kushuka. Sikiliza nikwambie, yuko mwanaume Jehova Rafa, yeye hajawahi shindwa, na hata jioni ya leo amekuja kuleta majibu kwako. Jioni ya leo amekuja akupe afya nyingine. Ni kweli madaktari wameshindwa majibu, ni kweli umeenda India haujapata majibu, ni kweli umeenda Muhimbili haujapata majibu. Jioni ya leo yako majibu kwenye hii madhabahu. Wala Biblia yangu inaniambia nije nikwambia kwamba hata kama wachawi wengi walichukua jina lako wakaenda kulizika, wakatia sanda, wakachonga na jeneza, wakakuzika, jioni ya leo hayo makaburi yanaenda kuifichumuka, hayo makaburi yanaenda kuachilia, na ile jina lako litaenda kuchanua, na ile jina lako halitaitwa tena majina ya marehemu, haitaitwa tena majina aliyochoka. Utaitwa mbarikiwa, unaitwa mbarikiwa. Wewe uliyepoteza matumaini, anza kuchukua imani, chukua imani jioni ya leo. Hayo matumaini yako yanarejea tena, hayo matumaini yako kwa ajili ya biashara yako yanaanza kurejea. Hilo duka lako ambalo lilikuwa limefilisika, jioni ya leo kuna matumaini makubwa ya kwenda kuinuliwa. Yako matumaini ya kuwa na duka kubwa kwenye mji wa Viwenge. Haleluya, haleluya, haleluya! Yuko Jehova, yuko mwanaume wanaume ambaye alilala kaburini hizo siku tatu, na hiyo siku ya tatu tetemeko kubwa likaweza kupita, na lilipopita hilo tetemeko kubwa, ninataka nikwambie kaburi lilishindwa kuendelea kumshikilia, na wakati anatoka watu wote waliokuwa wanalinda walipoteza uhai, walipoteza matumaini ya kuendelea kuishi. Jioni ya leo wakati Ezekieli anaambiwa tabiria, anasema nikaona liko tetemeko kubwa likapita, na ninapotabiri nikaona mifupa imeanza kujiunga, nikaona mifupa imeanza kusogeleana, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. Na baadaye akasema nikaona ngozi, na nilipoona ngozi Bwana akaniambia tabiria pumzi, tabiria pumzi. Ezekieli akatabiria hiyo pumzi, watu wakawa hai, ile mifupa mikavu wakawa hai, wakawa hai. Jioni ya leo, jioni ya leo ni zamu yako, jioni ya leo ni zamu yako. Haijalishi wamezungumzaje hayo maisha yako, haijalishi wamekuendea kwa waganga kienyeji, haijalishi. Jioni ya leo yako matumaini. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekuwa unalima ufanikiwe, wenzio wanafanikiwa, wewe unapata gunia moja.
Kweli kabisa.
Ukijitahidi umepata gunia mbili, na unatangaza mtaa mzima, nimefaulu mwaka huu. Lakini majira nimekuja kutabiri ni majira unaelekea masika kwenda kulima mashamba, na nimekuja nitabiri kwa ajili ya ardhi ya Viwenge, mwaka huu mtalima, mwaka huu mtalima, mwaka huu mtafanikiwa, mtavuna.
Na magunia mengi, kwa sababu ardhi ya mahali hapa sio pango, ardhi ya mahali hapa sio uwanda uliojaa mifupa, ni uwanda uliojaa watu, ni uwanda uliojaa watu, tena sio watu maskini, ni uwanda uliojaa watu walio matajiri, wenye elimu zao. Wana imeandikwa, hamtakuwa mikia, hamtakuwa mikia kwenye uwanda huo. Nimekuja kutabiri juu ya maisha yako kwamba unainuliwa, kwamba unainuliwa, kwamba unainuliwa. Yesu akasikia kuna mwanaume mmoja anaitwa Lazaro yuko kaburini, na wakati Lazaro akiwa kaburini, Yesu akasikia habari za rafiki yake, akasema wacha niende kwa rafiki yangu huyo kipenzi, nikaenda nikamwamsha. Jioni ya leo tumekuja kuamsha maisha, nimekuja kuamsha hayo maisha ya mwanamke mmoja. Yesu amekuja aamshe maisha yako. Wewe mwamini rafiki yangu huyu ambaye nyinyi mnamuona ameoza na fuzo ameanza kutoka na mnaona na kinyaa, haijalishi nyinyi mnaona kinyaa, lakini Yesu anaona thamani ya Lazaro. Ni kweli wana wa viwengi wamekuona hata kichefuchefu, hata ukipita unajiuliza huyu atakufa lini? Unaonekana unaishi, lakini wenzio wanakuona wewe ni marehemu, kumbe wanakuona wewe ni marehemu. Jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yuko wapi Lazaro leo? Yuko wapi Lazaro wa leo ambaye anataka kutoka kwenye hilo kaburi? Wamekufunga sanda. Saa hii ninahubiri nasikia sanda zinatoka. Wakati ninahubiri saa ninaona vitambaa walivyokufunga vimeanza kuachia. Na sio majira mengi unaenda kuinuka upya. Majira sio mengi unaenda kuinuka tena. Umekuwa unachumbiwa, ndoa uchumba unavunjika. Umeingia kwenye ndoa, ndoa zinavunjika. Umekuwa ni mifupa mikavu. Jioni ya leo nataka nije nitabiri tena kwamba utaolewa na hiyo ndoa itavunjika. Jioni ya leo nataka utaenda kuchumbia na hakuna atakayevunja uchumba. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Kila wanaovunja mahusiano, wanaotumia lugha, wanaotumia ushirikina kuvunja mahusiano yako, kuvunja ndoa zako, jioni ya leo ambia, mimi ni mtu mwingine, sio yule wa jana. Leo Yesu amekuja kubadilisha maisha yangu. Leo ya leo Yesu amekuja kuondoa sana. Jioni ya leo Yesu amekuja kuondoa hayo machozi yako kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Watoto wako wanasoma, wanafeli.
Ni kweli.
Akijitahidi amepata 25.
Ni kweli kabisa.
Akijitahidi sana, akiongeza bidii 30. Hajawahi jitahidi hata akapata C.
Ndio.
Yaani imekuwa ni fedheha. Unajiuliza, ninalipa karo nyingi, ninapambana, nimemtoa shule za serikali, nikazani ya kwamba nikimpeleka private huenda tafaulu, kumbe nimepeleka private ndio ameongeza napata 15.
Sema baba.
Jioni ya leo nataka nikwambie, hizo familia zilizopoteza matumaini ya kwamba hamtapata elimu, ninaona mawaziri wakuu kwenye hizo familia, ninaona madaktari kwenye hizo familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kuna familia kwenye miji hiyo zimechezewa na waganga. Kuna watoto wanaenda mashuleni, kazi yao ni kuanguka tu vifafa, na kama sio kuanguka vifafa, yale majira ya mitihani ndio wanaanza kuumwa vichwa, na kama sio kuumwa vichwa utasikia macho yanatoa machozi. Hiyo ni familia imekuwa ni mifupa mikavu. Na mimi jioni ya leo nimekuja ili nitabirie juu ya hizo familia. Jioni ya leo Bwana ananipa hiyo neema kutabiri juu ya hiyo familia. Wewe mwanamke ambaye watoto wako wamekuwa wanapita kwenye hayo majira, jioni ya leo natamani kwamba unapokea matumaini mapya. Hakuna watoto wa kufeli, hakuna wa kutumia uchawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambao umekuwa kila ukitumia hicho chombo cha moto unapata ajali, hakuna ajali kwa jina la Yesu. Bwana akikupa chombo utasafiri salama. Bwana akikupa chombo utasafiri salama. Maana ninaambiwa kuna watu wamepaki vyombo vyao vya usafiri kwa sababu wanaogopa kuvitumia, kwa sababu watapata ajali za kuondoa uhai wao. Lakini Bwana ananiambia hivyo vyombo mtavitumia na wala vitaleta madhara kwenu, maana Bwana amenipa
Matumaini yako ya kuanza kusafiri kwa damu ya Yesu. Waliokuja kuroga, waliokuja kuoga kwenye biashara yako katikati ya usiku wa manane ulipokuwa umelala, wamekuja wameoga, wamepasulia nasi, wamepasua na vibuyu, wakizani ya kwamba wameharibu maisha yako. Jioni ya leo nataka nikwambie tena, hakuna nasi, hakuna kibuyu kile kitakachosimama mbele ya Jehova. Wako matumaini, wako matumaini. Majira ya inua imani, majira ya ongeza imani, kwamba sio muda mrefu matumaini yako yanabadilika. Wewe ulionekana maelfu, uliyechekwa na kuzomewa, unaonekana una thamani. Ninaona thamani mpya kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo makaburi hayatakushika, hayo makaburi hayatakushika. Uliotangaziwa kwamba mwaka huu utamaliza, nimekuja kutabiri kwamba unaenda kumaliza mwaka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazaro akatoka kaburini, mifupa mikavu ikaungana. Wewe ni nani? Aliye mganga zaidi ya waganga yuko mmoja, wengine wote ni feki, wengine wote ni reject, hawana maana. Kuzimu waende, ni takataka za kuchoma moto.
Wamebadilisha watu wanaishi, mnaona kama wamevaa nguo nzuri, Kumbe ni misukule inayo.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Halo, haujanielewa? Kuna watu
Sema tupone.
Kuna watu wanakula chakula, wanavaa na nguo, na wanja wanapaka, na eleni wamevaa, na wengine wamevaa na suti, na wengine wamepiga na tai, lakini nataka nikwambie, wanatembea lakini wao ni marehemu. Wengine tayari wako makanyagio, wengine tayari wako kwenye makaburi ya huko kwenu, sijui anaitwaje, lakini wapo kule wanasubiri tu dakika zifike waonekane wamekufa. Kuna jambo linategeshewa kwao, lakini jioni ya leo nataka nikwambie, haitajalisha umepelekwa tayari kwenye ya makaburi, makaburi yatakushikilia.
Yusuf, niongeze sauti. Ongeze sauti.
Watakufa wao na wewe utaishi. Wamekutegea mitego, watanasa wao. Wamekuchimbia mashimo, watadumbukia wao. Kwa jina la Bwana wa majeshi, maana Bwana ndiye aliyenipa kutabiri haya, ndiye Bwana aliyenipa kutabiri mambo haya. Haitajalisha umeumia mara ngapi, haitajalisha umeumia mara ngapi, haitajalisha umefeli mara ngapi. Jioni ya leo yako matumaini